Kuanzia mstari wa 25. Waebrania 12:25. Maandiko nasema, wangapi tuko pamoja? Kama umeona Waebrania nyosha mkono. Biblia inasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatari ya kupuuza sauti ya Mungu. Nataka nizungumzie hatari, madhara ya kupuuza, hatari ya kupuuza sauti ya Mungu, ya kuikataa sauti ya Mungu, hatari ya kuisukumia mbali sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni kila kitu kwetu. Hatuishi kwa sababu ya sauti zetu, tunaishi kwa sauti ya Mungu. Na hapo nazungumzia neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ziko sauti nyingi, lakini sauti kubwa ambazo zimefunuliwa wazi ni Roho Mtakatifu na neno, Biblia. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na kwa sababu neno lipo. Sauti zingine zipo tu, sauti ya ndani, sauti ndogo, lakini nazungumzia uhai wa kanisa, uhai wa watu wanaotaka kumwona Mungu lazima uwe katika Roho Mtakatifu na katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, ili kulitimiza kusudi la Mungu, lazima iwepo sauti ya Mungu ndani yetu. Lazima Mungu awe anaongea nasi. Na Mungu anapoongea nasi tunakuwa na uhakika na mambo kadha wa kadha. Kuna vitu nitakwambia ambavyo Mungu ameendelea kunipa kwa ajili yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeanza na mstari ambao inawezekana na ufahamu sana vizuri tu, sio mstari mgeni kwako. Anasema, angalieni msimkatae yeye anenaye. Kwa maana nyingine, msiwe kinyume na yule asemaye, msiwe kinyume na yule aongeaye. Msimkatae, msiende kinyume, msiende kinyume naye yule aongeaye, yule anenaye. Sasa yule anenaye hapa ni Roho Mtakatifu, wala sio mtu kwa hapo. Anayesema hapo manake ni Roho Mtakatifu. Anasema msiwe kinyume na sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anavyo kwa ajili ya usalama wako na usalama wa kila mtu anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu Kristo. Sasa anasema msiwe naye kinyume Roho wa Mungu, maana hamjui mapenzi ya Mungu ni kitu gani mbali na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo tunaanza kupata picha kwamba ili tuwe salama ni kuwa pamoja na Roho wa Mungu, ni kutembea pamoja na Roho wa Mungu ili tufanikishe kila ambacho ndicho kiko katika moyo wa Mungu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Sasa sema msimkatae, msimzuie, msiwe kinyume naye.
Kuna uwezekano kabisa ukamzuia Roho Mtakatifu anachosema wewe, lakini wewe huwezi kumzuia Roho Mtakatifu ndani yangu, huwezi. Yaani mimi siwezi kumzuia Roho Mtakatifu asiseme ndani yako. Siwezi kumzuia Roho Mtakatifu ndani yako kutokutenda kila ambacho amesema. Na wewe vivyo hivyo huwezi kumzuia Roho Mtakatifu, lakini mtu binafsi, mtu muhusika anaweza kumzuia Roho Mtakatifu. Mtu muhusika anaweza akakataa sauti ya Roho Mtakatifu. Anaweza asipokee sauti ya Mungu. Ameisikia sawa, lakini haitendei kazi. Kule ndiko kumkataa Roho Mtakatifu, ndio kumzuia Roho Mtakatifu kuto kutenda kila ambacho Roho wa Mungu anataka kifanyike, na amesema ndani yako na amekupa neno. Sababu zako zinaweza kumzuia Roho Mtakatifu asitimize lile kusudi analotaka kutenda. Roho Mtakatifu anaongea, alafu na wewe na sababu za msingi katika ile sauti. Sauti yako, mipango yako, mambo yako, sababu zako za msingi zinaweza kuwa chanzo cha Roho Mtakatifu asiendelee kusema katika maisha yako. Kwa sababu kila akisema wewe unatoa sababu na unataka sababu zishughulikiwe, ndipo utimize sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposema anajua sababu zote unazo, lakini kile anachosema ndio usalama wako, ndio majibu yako. Ndio maana nasema msimzuie. Baada ya hatua hiyo anakuchukua hatua nyingine. Baada ya sauti hiyo kuna kitu kingine. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anaumwa kwa muda mrefu na alikuwa amelazwa hospitalini. Akiwa hospitalini, huo ni mfano, tuko pamoja. Hebu punga mkono wako kama uko mahali hapa. Akiwa hospitalini, Roho Mtakatifu akiwa kabisa na hali ngumu, akamwambia unatakiwa kutokula siku tatu, masaa 72 ufunge. Lakini yuko na hali tete, Roho Mtakatifu anamwambia afunge maombi makavu masaa 72, na ni sauti iliyo wazi ambayo imeambatana na amani ndani yake. Alijua kabisa anayesema hapa ni Roho wa Mungu, na akaamua kuitii hiyo sauti, hakupingana nayo. Wakati alipomletea chakula kwa muda ule ili apate kula, alikuwa ameamua kutumia mbinu ili wasimlazimishe. Alijifanya haongei, maana akiongea watamhoji mengi. Wewe ni mgonjwa, kwa nini usile? Aliamua kama vile amenyamaza tu. Wakaja wanamsemesha, amekaa kimya. Wakajiuliza, pana, mbona si hali ya kukata kauli? Wakaenda kuwaita madaktari, tunampa chakula huyu anakataa, maana hataki kumwaga lulu mbele ya nguruwe, watamzuia. Ni jambo lake na Mungu, yako mambo yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika hali hiyo, madaktari waliamua kumwekea drip. Wakasema basi tumwekee drip za chakula. Zipo drip za chakula ambazo unaweza kukaa hata siku ngapi sijajua, hata muda wa kutosha tu, kwa sababu ni chakula kabisa, ila kimewekwa kwenye maji. Hauli mdomoni, lakini mwili una kila kitu. Wakamwekea hiyo, ikawa kwake ni nguvu. Alikaa basi bila kula siku tatu, wanamwekea drip za chakula. Alianza kwa udhaifu, lakini kadri anavyokwenda siku ya pili ndivyo anaanza kuona tumaini linatokea. Alipokuwa anamaliza masaa 72 asubuhi ile, akaona kama kitu kimeanguka chini ti. Kumbe ndio ile shida, kumbe ndio ile mauti inamwachia.
Akawa amepona kabisa. Wanakuja asubuhi, ule muda akona wagonjwa, wamemaliza ile maombi masaa 72, wanamshangaa mtu amesimama pale ameketi. Wanamuuliza imekwaje? Akawaambia nimepona. Madaktari kuja kumwangalia, kweli amepona. Kesho yake akawa ametolewa, ni mzima kabisa. Manake ule ulikuwa sio ugonjwa, vilikuwa ni vita ambavyo vinamfuatilia, pamoja na vipimo vinaongea sawa sawa, lakini huyu mtu ana vita katika ulimwengu wa roho, na Mungu hakupata mwombezi juu yake. Yako mambo watu watakuombea, yako mambo utatakiwa kuomba mwenyewe. Maandiko yanasema yule aonaye sirini atakujaza. Kuna jambo ambalo lazima liingie moyoni mwako ili Mungu atoe majibu, liingie moyoni mwako, kama vile mwanamke Hana. Biblia inasema kaweka chakula pembeni katika Samuel, akaamua kuomba, akaacha chakula. Lile jambo liliingia moyoni mwake. Na Mungu ni roho, hujua mahitaji yaliyogusa moyo. Maana mahitaji mengine yako kichwani tu, yako kwenye mawazo. Liko hitaji la moyo, na Mungu anachunguza moyo. Hitaji lililoenda kwenye moyo Mungu hataliacha liendelee, maana litaharibu moyo wako. Jambo lote ambalo limeingia katika moyo ni jambo la hatari, likiwa hasa baya. Uwepo wa Mungu unapotea, tafakari za kiroho zinaondoka, utulivu wa kumtafakari Mungu na kufanya kazi ya Mungu unaondoka. Na Mungu ndio maana haachi mahitaji yale ambayo yameingia katika moyo wako. Hata kama ni hitaji ambalo lilikuwa la kawaida, lakini likitumbukia katika moyo, lazima Mungu ashuke na kutenda muujiza ili akutoe mahali pale. Asubuhi ya leo nasema Mungu atakutoa. Asubuhi ya leo nasema Mungu aonekane kwa upya. Kuna uwezekano wa kutoka tena. Kwa sauti ya Mungu, Mungu atakutoa. Piga kelele, sema amina za kutosha. Kwa msaada wa Mungu wa Roho Mtakatifu, Mungu atakutoa. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kututoa. Anafahamu mitego iliyotegwa kwa ajili ya maisha yetu. Lakini tunayo mambo mengi ambayo yanakamata akili. Sikiliza, Biblia inasema sisi ni waabuduo wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, na sisi ametupa roho wake ili tumwabudu katika roho na kweli. Na tukiwa katika roho tuna uhakika wa kushinda. Lakini tukiwa mbali na Roho Mtakatifu, vile anavyotaka tuende, hatuwezi kufaulu. Kwa mfano niliokupa huo, huyu mtu angekuwa na sababu za msingi tu. Nazungumzia nguvu ya sauti ya Roho Mtakatifu. Mimi sikwambii kwamba ufarakane na dozi ya daktari wako. Nazungumzia sauti ya Roho Mtakatifu ilivyo na nguvu, ikija kwako inaweza kukuelekeza kwenye ushindi wa kudumu. Sababu zako zisiwe kizuizi cha kukutana na Mungu kwa sauti yake. Na maandiko yanasema wale waliomkataa aliyekuwa akisema katika nchi hawakuokoka, zaidi sana wakimkataa yule aliyetoka mbinguni akatetemesha nchi. Unafikiri alitetemesha nchi ni nani? Haleluya. Aliyetetemesha nchi ni nani? Nani? Mungu kwa njia gani aliyetetemesha nchi? Mara moja alitetemesha nchi ni nani? Nani? Ninayemsema hapa ni nani? Alitetemesha nchi wakati gani? Soma Matendo ya Mitume 1:2. Matendo ya Mitume 1:2 anasemaje? Matendo ya Mitume 1:2 anasema, ikiwa wale waliokuwa wamemkataa na enena katika nchi walipata hukumu na adhabu, Zaidi sana wanayemkataa anenaye kutoka mbinguni. Yuko anayesema kutoka mbinguni, aliyeitetemesha nchi, aliyetetemesha nchi. Haleluya, haleluya. Wangapi mnanifuatilia? Nataka unifuatilie. Soma maandiko katika Matendo 1, Matendo 2. Anasemaje?
Matendo 2,
Ndiyo.
Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Na wa pili.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu
Ulitoka wapi ule uvumi? Kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Mpaka 2.
ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo. Haleluya. Kukaja upepo kama uvumi kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Sasa ukisoma ile Waebrania 12:26 anasema hivi, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena itetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Lakini 25, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Aliyetoka mbinguni na kaitetemesha nchi ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu ana nguvu. Sema Roho Mtakatifu ana nguvu. Haleluya. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu alitoka mbinguni kwa uvumi kama uvumi wa upepo siku ya Pentekoste, na kaijaza nchi, pakawa na tetemeko. Nguvu iliposhuka pakawa na tetemeko. Anaitikisa nchi. Kuna kitu anakwenda kukifanya juu ya nchi. Maana kuna wale waliomsikia aliyekuwa akisema juu ya nchi, aliyekuwa katikati ya taifa la Israeli. Ni nani unafikiri aliyekuwa katikati ya taifa la Israeli anaongea nao? Ni nani? Wakati wanatoka nchi ya Misri, ni nani? Ni nani aliyekuwa katikati yao kwa ukombozi? Nani? Nani? Kwa hiyo Musa alipewa amri na Mungu. Mungu alikuwa anasema na Israeli kwa njia ya Musa. Alimpa maagizo hata mlima Sinai. Akakaa mle siku 40 akiwa anaiandika ile sheria mara ya pili baada ya kuvunja zile mbao za kwanza. Mungu akamwambia arudi tena. Akakaa mle siku 40 hali wala anywi. Lakini unaweza kujiuliza, amri zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Amri zilikuwa ngapi? Amri zilikuwa ngapi? Kwani amri zilikuwa ni ukurasa mzima amri moja? Zilikuwa ni mstari. Usiibe, usiue, usizini. Hivi inawezekana mtu akae siku 40 kwa ajili ya kuandika maandishi 10? Hapana, haiko hivyo. Ndio maana ukisoma maandiko, ile inaitwa sheria ya Musa. Sheria ya Musa ni Mungu alimpa Musa apelekee Israeli, lakini inakuwaje inaitwa sheria ya Musa? Haleluya, haleluya. Inaitwa sheria ya Musa kwa sababu Mungu alimwacha Musa siku zile 40 amekaa naye aitafakari ile sheria, izame katika moyo wake, hatimaye kwake isiwe sheria, yawe ni maisha, uwe ni uhai. Lakini akipeleka kwa wana wa Israeli iwe ni sheria ambayo watajikumbusha kila wakati. Musa hakuhitaji kujikumbusha kwa ile sheria, ilikuwa ndani yake, ilikuwa ndani yake.
Alitafakari tena na tena, kuitoa kwenye akili, ikazama katika moyo. Ilipozama katika moyo, ikatoa mng'ao, utukufu, kwa sababu imezama katika moyo wake, katika uwepo wa Mungu, ikatoa utukufu, ikatoa mng'ao kwenye uso, kwenye kipaji cha Musa. Ile sheria iliubadilisha moyo wa Musa na maisha yake, akafanana na Mungu, akaishi ile sheria, ikakaa ndani yake, ikayabadilisha maisha yake mpaka nje. Hata anaposhuka yeye hakujua, yeye alikaa tu ameitafakari, imekuwa sehemu ya utu wake, ni maisha yake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ikawa sehemu yake, yakawa maisha yake. Mwisho anapotoka kuwaendea Israeli kuwapelekea, anakuta anamkimbia. Nini? Ile sheria ya Mungu imekaa ndani ya moyo, si katika akili. Na hata Mungu anasema hiyo ni sheria ya Musa, ni maagizo ya Musa aliyochukua kwa Mungu. Yeye kwake haikuwa sheria, ilikuwa maisha yake. Sasa nasema wale waliokataa lile neno ambalo Musa alikuwa amesema nao kutoka kwa Mungu waliangamia jangwani, hawakufika, hawakufika. Zaidi sana nasema hivi, wale wanaomkataa yule anenaye kutoka mbinguni hawataikwepa hukumu, hawatapata mema waliokusudia. Maana sasa Musa ile sheria aliiweka ndani ya moyo wake. Sisi hatuishi kwa mfumo wa Musa, kwa sababu sheria ya Musa ilimfanya awe na mng'ao tu usoni. Utukufu wa Musa ulionekana usoni tu. Si kama mnanielewa? Wangapi mnanisikiliza? Ilimfanya ng'ae tu usoni, ilimbadilisha Musa usoni, na watu wakamwogopa kwa sababu ya mng'ao wa usoni. Sisi hatuvai ule utaji, sisi hatuvai ule utaji ambao tunafunga na kuutoa. Sisi anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu, na tutoae utukufu kwenda utukufu ni Roho wa Mungu. Sisi tumebadilishwa utu wetu wote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maisha yetu yote yametukuka kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika Wakorintho anasema sisi ni hekalu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema anayeharibu hekalu Mungu atamharibu. Ni heshima ya kanisa, ni heshima ya waliokoka kuwa makao ya Mungu. Hekalu manake Mungu anapokaa, Mungu anapoishi. Mtu aliyeokoka manake Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, Mungu anaishi ndani yake. Na miili yetu sio miili yetu, ni hekalu la Mungu. Huwezi kutumia mwili wako kama unavyotaka, huwezi kufanya kama unavyotaka, huwezi kupeleka unakotaka, kwa sababu ni hekalu. Utafanya mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwili wako tu, sio roho. Miili yetu ni makao ya Mungu, mahali Mungu anamoishi. Na anasema hekalu lisiwe chafu, liwe safi. Yesu siku moja alipoingia kwenye hekalu akakuta vitu vingi vinafanyika kipindi cha Israeli, akawapiga na akiwatoa. Hiyo ilikuwa ni ishara. Yesu alikuwa anamaanisha anakwenda kuanzisha hekalu safi, si hekalu la Israeli, bali watu ambao maisha yao yametakaswa, ambapo Mungu atakaa, ataishi.
Maandiko yanasema, tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atakaa ndani yao. Tukiacha ule ufalme wa miaka 1000 wa milenia, Mungu sasa anatawala milele katika maisha ya watakatifu. Wale waliookoka, waliompokea Yesu, maisha yao ni utawala, ni ufalme. Anasema hamtataka kujua ufalme huu uko kule wala uko huku, maana utakuwa ndani yenu. Nitakaa, maana ufalme ni Mungu ndani ya mtu. Mungu anatawala maisha ya watu waliokoka. Kwa hiyo mimi ni hekalu la Mungu, wewe ni hekalu la Mungu, ni makao ya Mungu, ni sehemu Mungu anayoishi. Sasa mahali pa hekalu la Mungu, mahali pa nyumba ya Mungu iko sauti ya Mungu. Ndani ya nyumba ya Mungu iko sauti ya Mungu. Msemaji katika nyumba ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa kama wewe ni nyumba ya Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Usikatae sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna hatari ya kupuuza sauti ya Roho Mtakatifu. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa nabii, alitumwa aende Israeli kutoka Yuda, aende kule akamkuta mfalme anatoa sadaka kinyume na utaratibu. Yeye hakuwa kuhani, lakini kwa sababu wamehamisha madhabahu, wameitoa katika mji wa Daudi kwa hofu ya mfalme Yeroboam aliyechukua yale mataifa 12 akayapeleka kaskazini Samaria, na akazuia watu wasiende kusini Yuda, mahali ambapo Mungu ameweka madhabahu kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hofu akaona wakirudi tena kule Yuda, huenda Rehoboam atawachukua huyu mwana wa Sulemani, atawamiliki. Lakini haikuwa hivyo. Pale palikuwa ni mahali pa ibada. Sasa ili aepuke ile kosa, akawapeleka Samaria, akatengeneza mahali pa juu milimani, ndipo pakawa mahali pa kufukizia uvumba, madhabahu ngeni ambapo Mungu hakuwemo. Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, Bwana Yesu asifiwe, bado alikuwa na shauku watu hawa wasiende mbali sana. Siku moja akaamua kumtuma nabii kutoka Yuda, nabii mtu wa Mungu huyu, aende moja kwa moja akamkuta mfalme yupo anatoa sadaka. Alipofika pale akalia kwa sauti, madhabahu, madhabahu, madhabahu! Alafu madhabahu ikapasuka pa, kwa sababu sadaka inayotolewa pale wanajiita watu wa Mungu, lakini si sadaka ya Mungu, na huyu sio kuhani. Ikapasuka pa kama kwa hukumu. Yule mfalme kwa ghadhabu, kwa sababu alitaka kuwasadikisha watu, ilikuwa kutoa dhabihu ni heshima. Yaani mtu akatoa sadaka inayomwakilisha Mungu na ikakubalika, anapata heshima. Na huyu mfalme alikuwa anatafuta heshima. Aliponyosha mkono kwa yule nabii wa Mungu kutoka Yuda, Biblia inasema mkono wake ukanyauka. Si kwamba ukanyauka, kuna maana yake ukaganda. Ukaganda, hawezi kurudisha wala hawezi kuushusha, ukaganda. Akapiga kelele, baadaye akasamehewa. Na huyu nabii alipewa maagizo na Mungu. Haleluya. Akaambiwa ukienda, nenda na urudi bila kula, usile. Ukimaliza hiyo kazi usile, rudi. Mungu anaongea mara moja, mara ya pili ni mjadala. Hata kama ukajiridhisha, lakini umeiacha sauti ya Mungu ya kuponya. Hata kama ukaenda kwa rafiki yako, Nimesikia sauti moja mbili tatu. Atasema lakini hebu vuta vuta kidogo, utaangalia kitu cha kufanya. Hapana. Mungu akisha kuongea alishapima hili jambo liko kiwango cha imani yako, waweza kulifanya. Huhitaji mjadala na sauti ya Mungu. Ni Mungu atendaye kazi. Kuisikia sauti ya Mungu ni ushindi wako. Kuikataa sauti ya Mungu kuna madhara. Mungu akamwambia nenda, lakini usile, rudi. Alipokuwa amefanya ile kazi na yule amenyosha mkono wa mfalme umekauka, akaurudisha kwa kumsamehe. Lakini akasema yote ambayo Mungu atatenda siku za Yosia. Akiwa anaondoka, walikuwepo watoto pale wa nabii mmoja katika nchi ile, maana manabii walikuwa wengi kipindi hicho katika Israeli. Hawa walikuwa ndio wasemaji wa Mungu. Walikuwepo watoto ambao baba yao ni nabii, lakini hakuwepo kwenye tukio, ila walimshuhudia yule nabii kutoka Yuda. Wakakimbia wakamwambia baba yao yote yaliyotendeka, yaliyofanyika, jinsi alivyotabiri yule mtu kutoka Yuda. Na yule nabii akajua neno hili ni neno la Mungu, litatokea siku za Yosia, miaka ijayo. Maana waliambiwa mifupa yote ya wale manabii wa uongo itafukuliwa na kuchomwa. Wote waliotabiri uongo katika Samaria, katika Israeli watachomwa. Atatokea mtu mwenye ghadhabu, atafukua na kuchoma. Wakamwambia baba yao, sasa nini kitamwokoa? Akaona aende kwa huyu nabii wa Mungu kutoka Yuda. Akamwendea kwa haraka wakati amemaliza kazi, anarudi kwenda Yuda sasa. Akamkuta mahali, akamwambia shalom, shalom, amani. Mimi nimesikia mambo ambayo Mungu amekutuma. Hakika Mungu yuko pamoja nawe. Hakika Mungu yuko pamoja nawe. Na alijua maagizo aliyopewa na Mungu. Akamwambia basi, kabla hujaenda Yuda, tafadhali nakukaribisha nyumbani mwangu. Akasema, kwa neno la Bwana sitaingia. Nimeamriwa kutokula wala kunywa mahali hapa, maana Mungu hana amani na nchi hii, hana amani na Israeli. Sitakula wala kunywa kwa neno la Bwana. Akamwambia, na mimi ni nabii. Bwana ameniambia, alikuambia usile, na umemtii, umemaliza ile kazi na umeondoka, umemtii, hujala mpaka huku. Mungu ameniambia utii wako ni mkubwa. Kwa hiyo amekufungua. Fungua maombi hayo, fungua maombi hayo, umejibiwa. Lakini sasa Mungu amekuruhusu, umekamilisha ile kazi, njoo ule. Ameniambia umemtii. Ukisikia ndani yake ni kama kuna kitu fulani, lakini huo ni udanganyifu wa shetani ule ule aliyousema pale mwanzo kwa Adam. Ati Mungu, zile ati hazijaondoka mpaka sasa, ziko mpaka sasa hivi. Ati ati ati. Hakupewa ufunuo kujua hii ati ni upotoshi. Nafikiri ndani yake na yeye alikuwa kwenye kifungo, hakuichukua ile sauti ya Mungu kama mwongozo kwake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa nini? Utajiuliza, mchungaji, kwa nini? Kwa sababu kama aliichukua ile sauti kuwa sauti ya Mungu kwake na kwa amani yote, asingetamani kula. Ni kama vile Adam na Hawa. Hawa kutokula lile tunda Ndani yake kulikuwa na kifungo. Alikuwa anatamani kula, ila kwa sababu Mungu, kwa sababu Mungu, kwa sababu Mungu. Hakuna kibaya kuishi maisha ambayo sio sehemu ya utu wako. Ndio maana Israeli sheria iliwashinda, walijaribu kuishika lakini hawana ile shauku ya kuishi. Musa ikawa sehemu ya maisha yake, akaiweza. Neno likiwa sehemu ya maisha yako, hakuna kigumu kwa Mungu. Hakuna masharti ambayo Mungu ameyasema magumu ambayo mimi na wewe tutashindwa, maana itakuwa ni staili ya maisha yetu, ni mfumo. Sijui kama nielewa. Sijui kama nielewa. Ni mfumo. Mungu akisema usilewe, haitakuwa kama nimefungwa, kana kwamba siku moja angesema hivi, muwe free. Yaani ni sehemu ya maisha, hata kufikiria hakipo kitu hicho. Ndicho Mungu anachotaka. Sasa huyu nabii wa Yuda, manake ndani yake alikuwa anatamani kula. Kula. Hata wakati anapoambiwa na huyu nabii wa uongo kwamba Mungu ameniambia mimi ni nabii, ameniambia urudi ule, ilikuwa kama kumfungua. Alikuwa na mahangaiko, lakini alipokuwa ameketi ili ale, maandiko yanasema yule nabii wa uongo amempa chakula, anapokula tena kumwacha amalize, anapokula amemwandalia chakula kizuri, ndipo akamwambia hutarudi tena katika Yuda, utakufa kwa sababu umeliasi neno la Mungu. Yaani amempotosha, alafu anamwambia ukweli. Chakula kikushuka kwa yule mtu, kilikuwa hakina ladha tena, akakiacha hapo, akaondoka. Alipofika mbele, simba akatokea mahali popote pasipokuwa na simba, akamlalua, alafu wala hakumla, akamkaba tu, akamaliza uhai, akamwacha hapo. Yule akajua kwa saa hizi huyu nabii atakuwa amekufa. Akaanza kufuatia na punda wake, akamkuta kweli amekufa na simba amekaa pembeni. Akamchukua, akambeba, akaenda. Kipindi kile walikuwa wanachonga makaburi, akaenda kwenye kaburi ambalo ni la kwake atakalozikwa kisha kufa. Akaenda akamhifadhi mle, akasema na mimi nikifa mtanizika humu humu, maana najua wakati atakapokuwa Yosia kule mbele mfalme atatokea, atakapoanza kufukua makaburi ya manabii wa uongo, ikijulikana hapa amezikwa nabii wa Mungu, hatafukua. Anataka asifukuliwe. Akamzika. Na kweli alipokuja kufa naye akazikwa pale. Hata kipindi ukisoma maandiko, alipokuja Yosia na kuanza kufukua makaburi yote na kuwaua manabii wa Baali, alipofika kwenye kaburi lile, wakasema hili ni kaburi ambalo alizikwa nabii kutoka Yuda aliyedanganywa pamoja na yule mtu. Akasema basi liacheni kama lilivyo. Wakabaki wote wawili mle, na ilikuwa ni shabaha yake nabii wa uongo. Unaweza ukapotoshwa na watu ambao walishaharibika. Unaweza ukapotoshwa wakakutoa nje ya Mungu, wakakuweka nje ya Mungu. Wamepotoka, njia zao sio njia za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini jinsi isivyo sawasawa. Maana pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Msifungiwe nira, kwa sababu mtakosa kuisikia sauti ya Mungu. Hamtaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Wako walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunapoendelea, wako waliomwasi Mungu mioyoni mwao. Huwezi kuwajua mpaka sauti ya Mungu iwe ndani yako, mpaka Mungu akae maishani mwako. Sasa kwa kuto kumsikiliza Mungu, kuna madhara yanaweza kutokea.
Vitu ambavyo vinaweza si vya kawaida vikatokea kwako. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 27. Nisome pale. Sura 27 mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 20 hadi 25. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Lakini hatuna budi kupelea katika kisiwa kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ungerudi kule nyuma, ule mstari wa 9, maandiko yanasema, mstari wa 9, 27:9, na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sana, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai, sikiliza, ilikuwa haifai ile bandari kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri wengi la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete huko Foinike, inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimia kupata, maana ule upepo ni mzuri, wakang'oa nanga wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitao Eurakilo. Merikebu ikashikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Sikiliza nikwambie, hawa watu wanasafiri, lakini ndani yao yuko mtu anaisikia sauti ya Mungu. Yuko Paulo. Paulo amefungwa katika mwili, lakini rohoni bado Paulo ni chanzo kizuri cha sauti ya Mungu. Itikia amina. Sema amina. Paulo ameshtakiwa kwenda kwa Kaisari Rumi, na amepanda meli hii. Sasa amefika mahali ambapo wanaanza kusikia Roho Mtakatifu anamwambia mwelekeo wa mbele. Anawaambia tusitoke mahali hapa kuelekea huko mbele, kwa sababu iko hatari mbele yetu. Sasa maandiko yanasema, anaposema Paulo, ile bandari waliokuwepo ilikuwa sio nzuri, haina mahitaji ya msingi kuyapata. Kama wangehitaji labda hoteli, wangehitaji guest nzuri, wangehitaji manunuzi, pasingewafaa. Halafu kuna baridi, wangekaa mahali ambapo pangekuwa na mazingira rafiki, lakini neno la Mungu limewakuta hapo penye bandari ambayo sio nzuri. Limewakuta hapo neno la Mungu kwenye baridi hapo. Sasa sababu za kibinadamu, hii bandari sio nzuri, hapa pana baridi, basi natoka twende Krete. Tukifika pale ndipo tuanzie kulitii neno la Mungu. Hii sauti ya Paulo sio kwamba sio sauti ya Mungu, lakini hebu tuifanyie marekebisho.
Tuifanyie marekebisho, tuvute vute kidogo, tukapumzikie Mbeya. Mungu ameongea Makambako, lakini tuvute vute, tujikaze. Mungu amejua tumesikia, lakini tuvute vute tufike Mbeya. Haleluya! Hebu punga mkono wako namna hii. Tuvute vute tufike Mbeya. Ni kweli huyu ni mtu wa Mungu, tumesikia habari zake, lakini kwa sababu ya hitaji hapa, mahitaji hayapatikani na pana baridi. Sasa adui akijua umeiacha sauti ya Mungu, anakutengenezea mazingira ambayo yanaonyesha urafiki, yanaonyesha urafiki, yanaonyesha urafiki. Ndicho kilichowatokea. Sauti ya Mungu imetokea, lakini wanataka kuvuta vuta. Maandiko yanasema ukavuma upepo uliokuwa wa mvuto, hata wakaona sasa kwa namna hii basi twende haraka na huu upepo. Wakaenda na ule upepo mwanana mzuri. Walipofika mbele, ukaingia upepo unaitwa Urakiro. Yurakiro, upepo ambao hauna mbisho, ukimkamata mtu hawezi kugeuka. Sijui kama naongea na mtu. Sijui kama naongea na mtu. Wamekwenda na upepo wanaofahamu, lakini ukatokea upepo wasiofahamu unaitwa Urakiro, tufani ya baharini ile inayozunguka, ikaenda kuichukua meli. Maana neno la Mungu halimo sasa, halimo sasa. Ukawachukua na huu upepo, nisikilize, hauhitaji dereva aendeshe meli wala mashua, una nguvu kuliko meli, ukawakamata. Anasema basi tukajiacha. Sio kwamba walijiacha kwamba walitaka, walijaribu na injini zao kwamba waukate, lakini haukatwi. Ukawapeleka wasikotaka. Ukikataa sauti ya Mungu utapelekwa usikotaka, utakwenda usikotaka, na wala hata kusaidia mtu. Maana tusaidiaye ni Mungu, na Mungu amekataliwa, ameongea, hajasikilizwa. Ziko sababu za msingi, yako mambo ya msingi kwako. Mama moja ambaye anamjua Mungu sana na ni mwombaji wa miaka. Unajua, ogopa sana ukimjua Mungu na sauti yake alafu usifanyie kazi ukatengeneza sababu. Ogopa sana. Mungu hatakuwa na hatia kuruhusu kile ambacho anaruhusu kwa sababu unamjua. Ukisha kumjua Mungu huna sababu. Hutasema sikujua. Yuko mama mmoja ambaye ni mtu wa Mungu na namfahamu miaka mingi. Mungu alimtokea, kwa sababu unapokuwa na rafiki yako Mungu anaheshimu kama ninyi mna mahusiano. Kuna jambo anaweza kusema na wewe. Mungu akasema na mama huyu akamwambia, ingia kufunga siku 3 kwa ajili ya mtoto wa rafiki yako. Tena Mungu akamwambia fulani. Sasa alikuwa na shughuli zake, ni mfanya biashara yule mama. Alikuwa na shughuli zake mahali ambako kwa muda huu alitakiwa akashughulikie ule mzigo, akashughulikie ile biashara, vinginevyo ule mzigo utakuwa umechukuliwa na watu wengine, na yeye anaangalia maslahi. Sasa Mungu akamwambia hivi, napoongea na wewe asubuhi uanze. Yeye akaenda kwa rafiki yake yule mwenzake akamwambia, Mungu amenitokea, ameniambia kuna jambo kuhusiana na mtoto wako huyu binti, niingie kwenye siku 3 za kufunga masaa 72, lakini nakualika na wewe tuombe pamoja. Japo Mungu alimpa mzigo yeye. Haikuwa kosa kwenda kumshirikisha mama. Yule mwenzake akasema, Bwana Mungu amekutokea wewe, mimi sijapata huo mzigo, timiza kile ambacho Mungu amesema na wewe. Hilo ndio shauri langu.
Akasema lakini bwana, hizi siku tatu hizi kuna mzigo ambao nimeutafuta siku nyingi sijaupata. Natakiwa nikimbie mara moja nikachukue, alafu kuanzia pale kesho kutwa nikirudi nitulie nipate nguvu, siku itakayoanza ndio nianze kufunga. Ni kosa kubwa. Roho Mtakatifu akisema leo ni leo, ni Mungu anaijua leo kuliko wewe. Kesho sio yako, kesho sio yangu. Mungu angesema kesho, amesema leo. Anajua kuna jambo linaharibika, lakini wewe usimame kwenye zamu leo, isikie sauti ya Mungu leo. Anasema leo mnaposikia msikatae sauti ya Mungu kama siku ya kukasirisha. Leo mnaposikia msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama siku ya hasira. Leo Mungu ni leo, wokovu leo, wakati uliokubalika sasa. Mungu sio wa kesho, Mungu ni wa leo. Anapokuja anakuwa amekuandaa. Vua mwili wako, vua akili zako. Wewe ni chombo cha Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu manake kusikia mashauri ya Mungu. Si lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mtume. Unapoisikia sauti ya Mungu ya kufanya kitu na kufanya, unaitwa mtumishi wa Mungu. Awezaye kumtumikia Mungu ndio anaitwa mtumishi wa Mungu. Awezaye kuisikia sauti ya Mungu na kufanya jambo. Toa kitu hiki leo, toa leo. Peleka kitu hiki leo. Hakuna mjadala. Mungu ni Mungu anayesema kwa wema, anafahamu namna ya kukuokoa. Akaondoka. Mimi nilikuwepo, sio kwamba sikuwepo, hizi habari nilikuwepo, nilikuwa nakaa huko karibu na wao. Kesho yake ambayo amekwenda kufuatia ule mzigo, kilichotokea ni kufika huko, lakini huku kumbe binti huyu alikuwa mjamzito. Anaogopa itakuwaje, mama atanielewaje? Mama ni mzee wa kanisa, kanisa la wokovu. Hii aibu nitaipeleka wapi? Adui akamuingizia roho ya kujiua, na ndicho Mungu alikuwa anamwambia rafiki yake, ingia kwenye maombi ili roho ile isimpate, maana adui amempandikizia kitu, lakini si tu kumpa huo mzigo, anataka amuue mbele yake akiwa huko huko. Jioni pale ilikuwa saa 10, sio saa 10. Mimi nilikuwa nimetoka kuzunguka. Naporudi ilikuwa pale Mbeya, ni Mbeya Majengo. Naporudi pale, kipindi hicho nimeenda, nilikuwa nasubiri mipango yangu kuhusiana na ndoa kuhusu huyu mama. Naporudi kwenye nyumba niliyofikia, nikashangaa watu wanakemea mle, toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. No, Mungu kuna mtu alimpa assignment. Mungu kuna mtu anampa jukumu, wengine watapoteza muda. Yule aliyepewa zamu lazima asimame kwenye zamu. Mungu anaweza kukupa zamu ya kanisa hili, funga siku 3 kavu kwa ajili ya kanisa. Unaweza kumwambia mchungaji, nimeambiwa hivi, lakini sio lazima. Fanya kazi ya Mungu. Kuna vitu vingine sio lazima ujiulize. Uko kazini. Mungu anajua sijampa mchungaji, ni wewe. Ni mshirika tu, ni CGM, ni mwanamke tu, ni baba. Mungu anajua ulicho nacho ndani. Waweza kusimama kwenye nafasi na ukakinga. Haleluya. Nasikia toka kwa jina Yesu, toka, toka, toka. Wako pale yule mama sasa mwenye mtoto aliyepewa zile taarifa. Sasa picha inamjia aliyoambiwa na mwenzake jana, leo yanatokea. Waliponiona akasema, mtumishi wa Mungu, mchungaji, kimbia. Kuingia mle ndani nikakuta wanaomba.
Nikakuta naomba. Kuingia mle nimeanza kukemea ile roho ya mauti. Ninapokuwa nataka kukemea kwa jina la Yesu. Wangapi mnanisikiliza? Ninapotaka kukemea, sauti ya unabii inakuja ndani yangu. Huyo amekufa. Huyo amekufa. Natamka hivi hivi. Wakanigeukia wenzangu. Huyo amekufa. Nikatoka, nikamwambia jamani, huyo hayupo. Wakasema hapana we. Nikatoka nje. Wakamkimbiza hospitalini, wakasema hapana, mbona amekufa? Binti mzuri. Nini? Yuko mtu aliyesikia sauti ya Mungu akawa anang'ania kuuza mahindi. Yuko mtu ambaye Mungu amesema naye simama katika nafasi, lakini na mzigo na kwenda kuchukua mpunga. Ukiwa mtu wa Mungu lazima ujue kumtii Mungu. Akina Yohana anasema hivi, tumtii nani? Mungu au wanadamu? Tumtii nani? Hasara ikatokea kwa sababu wameshindwa kumtii Mungu. Leo wanaanza kupambana kukemea roho ya mauti. Hapana, too late. Mungu amekaa pembeni, alisema, lakini sasa Mungu hasemi tena. Yule binti akafa. Nakumbuka yule mama ametoka kule jioni ile, anaukuta msiba pale nyumbani, alitamani avue nguo, alichanganyikiwa, amejifumua manywele, amejitupa chini, anafikiria kosa alilofanya la kumkaidi Roho Mtakatifu, na amesababisha kifo cha mtoto, na damu itatakwa juu yake. Damu itatakwa juu. Wako watu wengi ambao leo hii wana damu za watu, wana damu za watu. Watu wamekufa wakati Mungu alimwambia omba, au Mungu alimwambia nenda kamshuhudie, mwambie aache ulevi. Mungu anapokuambia, hata kama yule mtu umemwendea mara 20 alikuwa anakataa, Mungu akisema hiyo ndio saa ya wokovu. Mungu anataka kuongea. Wako watu wana damu kwa sababu wako busy na mambo yao, sauti ya Mungu iko mbali, hawezi kuitendea kazi papo hapo. Ni hatari kama nini kuipuuza sauti ya Roho Mtakatifu, ni vibaya kama nini. Paulo na wenzake wamefika mahali chombo hakina mwelekeo, wakati Mungu alijua anakokwenda, aliwaambia msitoke hapo. Mungu anajua. Usiishi kwa sababu zako za kibinadamu. Tunatabikia kuisikia sauti ya Mungu. Kuna wakati sauti ya Mungu inaonekana kwetu ni ngumu kwa sababu tunazo sababu za msingi. Acha sababu zako za kibinadamu. Utafika wakati Mungu ataacha kusema. Na akiacha kusema utatimiza shauku yako, utatimiza hitaji lako, lakini hautaishi. Hautafika mbali. Shukuru Mungu kama bado anasema na wewe. Kuna wakati Mungu anakata, anakuacha, ananyamaza kimya. Maana ameona nakusumbua. Anaongea hautendi. Anaongea haufanyi anachokuambia. Mwisho ananyamaza ili utimize shauku yako. Ndicho kilichowapata hawa. Wakachukuliwa uncontrollable. Wakapelekwa, wakajiacha. Wakapoteza walichokitaka. Wakapoteza biashara zao. Kwa kuto kumsikiliza Mungu unaweza kula hasara. Mungu anaongea hata kwenye shughuli za kawaida. Umezoea kuweka mpunga, Mungu sio mazoea, anakuambia mwaka huu usiweke mpunga. Anajua soko litakuwa chini, mpunga wamevuna wengi, wote wameweka steka huko.
Mungu anataka usinunue mpunga, umezoea hivyo. Anakuambia nunua alizeti mwaka huu, alafu umezoea mpunga, unaenda kuchukua mpunga. Lazima ule hasara, lazima upate madhara ya kutokusikia. Na wapo watu wengi ambao wameathirika kwa kutokusikia sauti ya Mungu. Mungu ameliweka kanisa lake waliokoka waisikie sauti yake. Sauti ya Mungu ndiyo nguvu ya watu waliookoka, ndiyo nguvu, wala si kingine. Tunapomsikia Mungu tuna ujasiri wa kusema Mungu amesema. Mimi nahubiri hapa, nimemsikia Mungu akisema usiku nilipokuwa hapa kanisani. Nimelala hapa. Nimelala hapa, nimeondoka saa 10. Nimemsikia Mungu akiniambia, waambie watu wangu wanisikilize, wasipuuze sauti. Wengi wana madhara, si kwamba sijaongea nao, ila hawajatenda. Watu hawatendi kila ambacho Mungu anasema. Kila ambacho Mungu anasema. Ashukuriwe Mungu. Baadaye Mungu anampa tena Musa, nani? Paulo. Anampa Paulo neno tena. Lakini huko amepoteza mizigo, amepoteza, amekula hasara. Anasema hasara yote hii ni ya nini? Ndugu zangu, kama mngenisikiliza kule kabla tujang'oa nanga, hii hasara yote ya biashara isingepatikana, ila mkunisikiliza. Lakini sasa kilichobakia ni uhai wetu. Kwa sauti ya Mungu, sisi sote hakuna hata mmoja atakayekufa, ila merikebu na vyote vitaishia baharini. Ona sasa hasara hii. Na watu hawa walikuwa hawaendi mahali kutembea, walikuwa wanapeleka biashara. Unafikiri mtu anapoteza milioni 600 akabaki yeye anaishi? Hayo ni maumivu ya namna gani? Mtu anapoteza milioni 600 ambazo amezitabikia tangu ujana, inaokolewa roho yake tu. Kuna uwezekano bila Roho Mtakatifu akachanganyikiwa. Ili usichanganyikiwe, msikilize Mungu. Ili usifike mahali pa kuchoka na kufikia mahali kaona maumivu yasiyoisha, sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Sikiliza na utendee kazi ile sauti ili uwe salama. Mara hii ndio wanasikia, anawaambia changamkeni, maana hawali. Wamefika mahali wametapika baharini, hofu ya kufa. Anawaambia hakuna atakayekufa, kuleni kwa ajili ya wokovu. Sasa wokovu unaozungumza pale, wanaenda kuogelea, maana meli itaishia mahali, patabaki mahali pa kuogelea. Kuleni kwa ajili ya nguvu za kuogelea kwa wokovu wenu ili mvuke. Ndio wakakwama kwenye kisiwa kimoja. Biblia inasema walitakiwa kuimaliza safari vizuri, hata kwa kuchelewa kidogo, lakini mwisho kwa kuondoka kwao wameishia kwenye kisiwa, alafu meli haipo na mizigo haipo. Wameishia kwenye kisiwa wasichokijua, hakikuwemo kwenye ramani ya safari yao. Usipomsikiliza Mungu, kuna vitu ambavyo vitakuja maishani mwako ambavyo sio makusudi ya Mungu, vitakutesa, vitakusumbua, vitakusumbua. Wakachukuliwa wasikotaka, utakwenda usikotaka, utakwenda usikotaka. Lakini madhara makubwa ya kutokumsikiliza Mungu, unazidi kujitenga na Mungu. Usipomsikiliza Mungu ni kama unamsukuma Mungu, mnaachana hivi.